Nguzo tano za kupata utajiri na mafanikio. Kijana mwenzangu mwenye uchu na chachu ya kupata utajiri, kupata mali na kupata mafanikio, sikiliza, come with me. Nataka nikupe hizi nguzo tano ambazo lau kama utazifuatilia vizuri, basi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapata mafanikio. Nguzo ya kwanza, mtangulize Mungu katika kila kitu. Mweke Mungu mbele. Mungu ndio kila kitu. Jamani, hakuna tajiri mjanja wala maskini mjinga. Anayetoa ni Allah Azza wa Jalla. Aliyekupa wewe ndio aliyewanyima wale, na hajawanyima wale kwa sababu ni wajinga sana, au akakupa wewe kwa sababu ni mjanja sana. Mtangulize Mungu mbele, mwachie yeye mwenyewe afanye hayo maamuzi. Nguzo ya pili, fanya kazi kwa bidii. Hustle and hustle and hustle again. Katika chochote unachokifanya, hakikisha unakifanya kwa bidii na kwa nguvu kubwa sana. Uvivu haujawahi kumfaa mtu. Huwezi ukawa unalala tu nyumbani ukategemea sufuria la pilau litashuka kutoka mbinguni. Toka, nenda katafute, panapobakia mwachie Allah subhanahu wa ta'ala, mwambie nimefanya pati yangu, sasa pati iliyobakia ni ya wewe kunipa au kutonipa. Jamani, no pain no gain. Manjada wajada, anayefanya kazi kwa bidii ndiye atakayepata nini? Pete. Usidanganyike, utapigwa. Kama unaona nakudanganya, nenda ukadanganywe zaidi. Nguzo ya tatu, kijana mwenzangu, usisikilize maneno ya watu. Watu wameumbiwa kusema, watu watasema. Ukipata watasema, ukikosa watasema, ukifanikiwa watasema, usipofanikiwa watasema. Watu wameumbiwa kusema. Usione kwamba eti kwa sababu mimi nimesoma nina degree siwezi nikafanya biashara ya mifugo, eti kwa sababu mimi nina degree siwezi nikafanya biashara ya kuuza chakula mama ntilie, watu watanionaje? Wenzangu watanicheka, watanifikiria. Hilo wewe ondoa kabisa akilini mwako. Wewe fanya unachoona kwamba hiki kinafaa kufanywa, kwa sababu usipofanya wewe fursa nyingi sana zitakupita kwa kuogopa kuchekwa na kusemwa na watu. Watakuja watu ambao hawajamaliza hata darasa la saba, watazitumia hizo fursa, wao watafanikiwa huko mbele ya safari, watakuajiri wewe mwenye digrii yako, wewe utakuwa chini ya mtu ambaye hajamaliza hata darasa la saba. Nguzo ya nne, unga udugu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema miongoni mwa vitu vinavyovuta riziki ni kuunga udugu. Muhimu sana hili jambo, watu wengi sana tunafeli katika sekta hii. Unga udugu na ndugu zako, isipokuwa tu wale ambao wao wenyewe hawataki kuunga udugu na wewe. Of course, kila familia haikosi yule mtu ambaye anajiona yeye anajitosheleza kivyake vyake peke yake. Kadri unavyozidi kumkaribia, anaona kama unajipendekeza. Kadri unavyomkaribia ndivyo yeye anavyozidi kukukimbia. Wewe play your part. Ukiona hakutaki, basi wewe ushatimiza wajibu wako. Anayepata hasara hapo ni yeye na si wewe, kwa sababu wewe unavuna, wewe unapata faida. Nguzo ya tano na ya mwisho, kuna baraka nyingi sana katika kutoa sadaka. Amini usiamini, kwa mujibu wa hadithi za Bwana Mtume sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kadri unavyozidi kutoa sadaka, iwe unatoa msikitini, iwe unawapa watoto yatima, iwe unawapa ombaomba, toa kadri unavyopata nafasi ya kutoa. Kila unapopata nafasi ya kutoa, wewe toa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wallahi utakuja kuniambia kuna nguvu nyingi sana katika kutoa sadaka. Unapotoa, siye wewe unayepungukiwa ndiye unapata hasara, yule anayepokea. Wewe haupati hasara, isipokuwa wewe unavuna. Nguzo tano hizi ukizifuata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tutaonana katika safari ya mafanikio. Salamu alaikum.